Kama kawa kama dawa, niko na mmoja kati wanahabari wakubwa kwenye taifa letu la Tanzania ambao tunajivunia naye, Saleh Ali Jembe. Habari yako na ongera sana kakaangu kwa kazi nzuri ambayo unafanya.
Amina. Niko fresh, namshukuru Mungu, asante sana.
Wewe ni mmoja kati ya watu nguli kabisa kwenye taifa letu la Tanzania. Tunaanza na entertainment moja kwa moja. Hivi karibuni tamasha kubwa la miaka 30 ya Bongo Flava lilifanyika Mlimani City pale. Ni kitu gani ambacho ulikiona wewe kikakufurahisha, kikakukumbusha, ukatamani kukisemea?
Kwanza mimi nianze kwa kusema nasikitika nimekosa tamasha. Nimekosa tamasha kwa sababu ya mambo yangu ya kifamilia. Kwa hiyo nilikuwa sina ujanja na siwezi kuhudhuria, lakini tamasha karibu kila kitu kilikuwa kizuri. Kilikuwa kizuri especially kwa mtu kama mimi ambaye kila msanii alikuwa akipanda pale ilikuwa kwangu mimi ni memory. Sababu asilimia nafikiri 95 ya wasanii waliopanda pale nimewahi kushirikiana nao mimi nikiwa mwandishi wa habari. Na bahati mbaya sana watu hawajui kwamba mimi nimewahi kuwa mwandishi bora wa habari wa burudani kwa miaka miwili mfululizo wa Tanzania. Lakini nimepitia mengi kupitia sanaa na especially hip hop, kwa sababu mimi napenda hip hop na niliwahi kuwa msanii wa hip hop. Kwa hiyo nilikuwa nikiona msanii huyu akipanda napata memory, labda nilivyokutana naye, wimbo wake ulivyotoka. Ukizungumzia mtu kama Nature, kwa sababu Nature nilikuwa ni kati ya watu nilikuwa karibu nao sana. Mimi nilikuwa karibu zaidi na wanaume pamoja na East Coast. Ndio nilikuwa mwandishi pekee naweza nikatoka East Coast nikamwambia mimi nakwenda zangu TMK mara moja kuwasalimia au kufanya interview na washikaji. Na wakati mwingine wakanipa ujumbe. Mfano nakumbuka KR ndio alikuwa mtu anapenda sana kuniambia kawaambia au wewe ujumbe anaotaka kwenda kunioni wapi. Kwa hiyo ilikuwa memory kubwa sana. Akipanda Dudu Baya, Dudu Baya ni kati ya wasanii ambao mimi wameanza kukua na waona. Na hata yeye ukimuuliza naweza nikasema ni na part yangu kwenye ukuaji wake wa kimuziki. Ni msanii ambaye alikuwa na determination kubwa sana, kwa sababu Dudu Baya hakuwa na msaada mkubwa sana, lakini alikuwa ni mtu ambaye anataka kukua kimuziki. Kwa hiyo alianza mwenyewe, alijisukuma mwenyewe, na wakati fulani nakumbuka alikuwa akiwalea wasanii fulani, tulikuwa nikienda pale kwake kumuona, kwa sababu alichagua grupu ya wasanii ambao akawa anawalea kama part ya kuwakuza, mfano Nyandu, Dorini yule dada na wengine kadhaa. Kwa hiyo nilipokuwa nikiona wana rap pale Fidi, mimi naijua safari yake ya kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo unajua ni wasanii ambao karibu kila mmoja akipanda pale unapata memory yake. Namuona Babu Tale alikuwa pale, nyinyi mlikuwa mnaona kama anatania, lakini ni part ya mafanikio makubwa sana ya industry ya muziki huu, kwa sababu akiwa na Tip Top Connection amekuwa na part yake kubwa sana ya kuwakuza kijana mmoja wapo kati ya waandalizi wakubwa Madi. Kwa hiyo niseme kuna kitu wamekionyesha kizazi, na nilikuwa namwambia Ali, nafikiri umeiona tofauti kati ya kizazi chetu sisi na kizazi cha plastiki. Mimi ndio kizazi changu kile. Umeona jinsi watu walivyo imara, lakini mziki wao jinsi ulivyokuwa umekuwa ni mziki wa memory. Mimi naweza nikasema umeona mziki huo una miaka 15 hadi 20 au zaidi, lakini leo bado unaweza kukumbukwa na watu wakaimba. Jambo ambalo mimi ninaamini na wasiwasi wa muziki wa kipindi cha sasa, kama watu bado wanaweza wakauimba miaka 20 ijayo.
Na mambo mengi yalitokea, lakini tumeona performance za wasanii ambao wengine walikuwa wakidogoshwa, wakionekana kwamba wamechoka, hawawezi kuendana na kizazi hiki, lakini ukubwa wa show uliofanyika na uwezo wa performance ambayo imeonekana kwako, una lipi la kusema kwa kuwa ni mwandishi nguli na unafuatilia tangia kipindi hicho na muda mrefu wa kupata show kubwa za VIP kama zile zenye klasi ya kuwepo pale Mlimani City, na kama unavyofahamu kwamba wadau walianza kuingia tangia saa 1 kamili usiku, ukumbi ulikuwa uko tayari umejaa.
Hili la kudogoshwa mimi naomba niliweke pembeni kidogo. Unaweza kuwa unajidogosha mwenyewe. Unajua kawaida hata kwenye mpira unaona mtu fulani akifikia age fulani anaweza kusema fulani kazeeka. Mfano kama mimi ningekubali kudogoshwa leo ningekuwa mdogo, si ndio? Au ningekuwa sipo kabisa, kwa sababu watu pia wanapenda kuwafanya watu wajione hawana kitu au hawana lolote. Sasa wewe kama unaweza ukakubali, basi utakuwa hivyo wanavyotaka watu. Kikubwa ni wewe mwenyewe kusimama kama wewe. Mimi unaona nimeanza kuwa mwandishi kipindi cha analog. Hata hiyo tulikuwa tunaangalia dishi ilikuwa peke yake la DSTV, sijui umeshaelewa. Hata DSTV yenyewe ilikuwa na analog. Tunakwenda taratibu, ilikuwa hakuna mitandao ya kijamii. Tumekuja kuanza na Facebook. Nipo, si ndio? Umeniona hapa leo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Ingawa mimi nilitumia nguvu nyingi sana kujirudisha chini kwa sababu Sifurahishwi na mitandao ya kijamii kwa sababu naiona haina control na ni sehemu ambayo kila mtu anaweza kuzungumza lolote bila kujipima. Hata yule ambaye hafikirii anaweza akasema lolote. Lakini end of the day unaniona kama wewe kuna mwandishi mpya unamjua, mimi naweza nikazungumza na nikawa sehemu ya kuonekana competition kwake, au nikafanya kitu changu bila kucompete na mtu, watu wakakichukua kwenda kukishindanisha. Sasa hiyo kudogosha ni wewe mwenyewe. Si unaona mfano kama tamasha hili sasa hivi wamefanya arrangement wenyewe, wameliandaa na leo limeonyesha nguvu yao. Kwa nini jiulize miaka mitatu minne mitano walikuwa hawafanyi? Na umeona mashabiki wamewapokea kwa sababu walikuwa wanawasubiri, wanawataka, wanawahitaji kwa sababu nyimbo zao zina power sana. Kwa hiyo ni wao wenyewe ndio wanapaswa kujisimamia na kusimama, au msanii mmoja mmoja mwenyewe anapaswa kujisimamia na kusimama. Lakini kingine ambacho mimi nilikuwa nataka kushauri, labda nitumie mfano wa AY. Amekuwa muda mwingi sana AY hatoi album, si ndio? Lakini atakuwa na single yake au atafanya featuring na mtu, si ndio? Kwa hiyo akifanya featuring na mtu AY atasikika. Sasa mfano wewe Temba umemsikia lini tena? Labda mimi imekuwa muda kidogo. Chege anajitahidi, si ndio? Nature naye ni kati ya watu, mfano record ya show moja kubwa imewahi kufanywa kwenye upande wa Bongo Flava ni ile uzinduzi wa albamu ya Ugali, kama unakumbuka. Sasa Nature yuko wapi? Kwa sababu Nature humsikii. Nilikuwa natarajia kumsikia leo tena kwenye nyimbo za kina Harmonize, kina Diamond, kina nani na wengine wengine wanaochipukia ambao wanafanya vizuri, kwa sababu he is a legend. Yaani wewe ukitaka leo umzime Nature, you will waste your time, si ndio? Lakini angalia mtu kama mimi namtania, ndo mtaga Babu GK, yeye kaamua kupotea tu kabisa, yaani hayupo, hayupo kabisa, lakini bado hata ungeweza kumsikia akiwa sehemu labda kwenye kuzungumzia masuala ya muziki, kuasa au kufungua kitu kinachoweza kusaidia movement ya muziki. Kwa ni wao wenyewe, ingawa mimi sijajua kwa nini sikuwaona mfano kwenye hiyo show watu wawili. Nitamani sana kumuona Professor, sijui kama bado anaweza kuimba. Is one of the best best artists tumewahi kuwa nao, kwa sababu nikukumbusha siku moja tulikuwa tunaenda Mwanza, nafikiri kwa kwenye Fiesta, kulikuwa kuna mashindano ya freestyle. Kwa kweli hakuna aliyekuwa anamgusa marehemu Ngwea kama wamewahi kukwambia, yaani lakini baada ya Ngwea ilikuwa ni Professor Jay kwenye freestyle, na mimi nakwambia one of the best rapper ambaye anaweza akakupa story kama ambavyo unazisikia nyimbo za Feruzi, si ndio? Lakini unazisikia nyimbo za Professor Jay, lakini hata ukimsikiliza Madee, yani wana kitu wanakuhadithia ndani ya ule wimbo mpaka unakwisha. Sasa kwangu mimi Professor ni one of the best, lakini pia sikumuona ndugu yangu Sugu, sijajua kama sasa hapo inaweza kuwa inachanganya labda na mambo ya siasa yanaingia, lakini Sugu nilikuwa natamani pia kumuona, au ni uamuzi wake mwenyewe. Kuna watu walikosekana pale, lakini bado niseme wakiamua kujidogosha ni wenyewe, lakini hawa wasanii na wale waliopanda pale watakuwa wakubwa forever until they die.
Ni kitu gani ambacho waandaaji wa tamasha lile watakuwa kukiongeza? Sasa hivi wanaelekea Mwanza kwa ajili ya show nyingine ya pili kutoka Dar es Salaam, na wamedai kwamba wakimaliza mikoani watakuja Dar es Salaam.
Waboreshe kidogo tu kwenye stages, yani wale wasanii wasiperform kama ili mradi, yani msanii akipanda tusimeshaelewa, unajua performance inavyokuwa. Stages bado, stage bado inahitaji kuboreshwa kwa maana ya muonekano, taa za kutosha nini, lakini pia nawakumbusha kwamba kwenye hip hop lazima wapige na DJ. Hip hop sisi tunataka hip hop ya DJ, si ndio? Lazima kuwe kuna communication between DJ na performer, lakini bado show ya pale mbele bado tunataka kuona watoto kidogo wamependeza wanacheza, au washikaji wamependeza wanacheza, kuifanya show iwe nao shida, yani sionekane ya kizamani sana, iwe yes, lakini iwe ina kitu fulani cha kufanya kwa maana ya stage, kwa maana ya wanao perform, lakini wakitumia DJ zaidi nafikiri itakuwa ni nzuri zaidi.
Kwa upande wangu tumalize na hili. Ally Kamwe sasa hivi ikasema kwamba yeye aongei tena, kwamba mtu akimchokoza Ally Kamwe kivyovyote vile hawezi kuongea yeye, ana mwanajeshi wake, na akamtaja Dudu Baya. Hili kwako unalipokeaje?
Sawa, mimi Dudu Baya ni mdogo wangu. Kwa hiyo nimpongeze kwa kupata mlinzi ambaye ni mdogo wangu. Asante.
Anasema Dudu Baya oili chafu mamba.
Dudu Baya mimi ni mdogo wangu. Kwa hiyo kama unaona ana askari wake afu mimi mdogo wangu, nampongeza.
Na unamzungumziaje Dudu Baya kwa jinsi ambavyo wewe unamuona, unamsikia na mwenendo wake kwenye muziki na maisha ya kawaida?
Dudu Baya unajua mimi sijui najua vitu vingi sana vya Dudu kwa sababu ni mtu ambaye kiukweli nimekuwa naye. Tumekuwa muda mrefu sana na anavyokwenda kwa kweli Dudu ni maisha yake, mimi sitaki kuyaingilia, lakini I hope sioni kama anaenda vizuri sana, lakini haendi vibaya sana, lakini bado ninaamini atakwenda vizuri tu. Tumchukulie kama ni maisha yake binafsi na ni mtu ambaye pia anahitaji watu fulani karibu wawe na yeye.
Hello Tanzania, tunajua unajiuliza utafikaje katika ofisi zetu za Fast Vision Cargo.
Tunapatikana Dar es Salaam, barabara ya Lumumba, jengo la Ushirika Tower, floor namba 8. Ofisi zetu ziko wazi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, lakini pia Jumamosi tuko wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. Mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0678 880 880. Karibuni tuwahudumie.